Mazingira ni swala muhimu linalopewa kipaumbele hasa katika nyanja mbalimbali. Sekta ya maji ni moja kati ya eneo muhimu linalopewa kipaumbele katika uhifadhi wa vyanzo vya maji vinavyohitaji uhifadhi wa mazingira na ikolojia ya upandaji wa miti. Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mbeya inadhihirisha kauli mbiu ya Siku ya Mazingira Duniani inayosema urejeshwaji wa ardhi na ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. CPA Gilbert Kayange ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Anazungumzia namna wanavyosimamia swala la utunzaji mazingira katika vyanzo vya maji.
Tuko katika wiki la mazingira, lakini sisi kwetu ambao tuna dhamana ya kutoa maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi, wiki ya mazingira ni jambo ambalo ni muhimu sana kwetu, kwa sababu huduma ambayo tunaitoa inapatikana kutoka kwenye mazingira. Sisi tunayo dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wetu. Sasa tunapoongelea swala la maji safi na salama, tunamaanisha kwamba maji hayo pia lazima yawe ni tosherevu. Sasa maji tosherevu na maji ambayo ni safi na salama yanapatikana vile vile katika mazingira ambayo yametunzwa na kulindwa vizuri. Kama tunavyojua, maji yetu yanatoka kwenye chemichemi, lakini pia yanatoka kwenye mito, yanatoka kwenye maziwa na wakati mwingine hata yanatoka kwenye bahari. Lakini maji haya kuna sehemu yanakoanzia, na ili tuweze kuwa nayo ya kutosha ni lazima tuhakikishe kwamba kule yanakoanzia basi kunatunzwa vizuri ili maji yaweze kuendelea kuwepo na yawepo ya kutosha, lakini pia yawepo maji ambayo ni salama kwa kiwango ambacho ni tosherevu. Sasa sisi tunachukua maji kutoka kwenye vyanzo vya chemichemi, tunachukua maji kutoka kwenye mito, na kama tunavyojua maji haya yanatoka kwenye mzunguko mzima wa maji, kitu ambacho kitaalamu kinajulikana kama water cycle. Sasa water cycle kwa maana ya mzunguko wa maji unaanzia kwenye uwepo wa mimea, lakini pia uwepo wa mazingira ambayo yanawezesha haya maji sasa kuanza kutengenezwa kwa maana ya kuvutia mvua ziweze kupatikana na zipatikane kwa wingi na zinyeshe na zianze kupeleka maji hayo kwenye vyanzo vyetu vya maji. Sasa bila kuwa na mazingira mazuri hatuwezi tukapata mvua za kutosha, lakini pia tukiwepo na mambo ambayo ni athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira, vile vile hatuwezi tukawa na mvua za kutosha. Na tusipokuwa na mvua za kutosha, maanake vyanzo vyetu vya maji kama nilivyovitaja, kama vile chemichemi, mito, maziwa, lakini pia na bahari, haviwezi vikapata maji ya kutosha. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea swala zima la kulinda na kutunza mazingira, maana yake ndo hiyo kwamba mazingira ambayo yamelindwa na kutunzwa vizuri yanaenda kupelekea vyanzo vyetu kuwa na maji ya kutosha, lakini sio tu kuwa na maji ya kutosha, kuwa na maji ambayo ni safi na salama.
Chanzo cha maji cha mto Iyela ni moja ya vyanzo vinavyohifadhiwa ambapo Mamlaka ya Maji Mbeya inatumia viongozi kata katika kusimamia uhifadhi kwa upandaji wa miti kutunza eneo hilo.
Sisi kama serikali ya mtaa tuko kwa ajili ya kulinda hiki chanzo cha maji, na kulikuwa nyuma huku kulikuwa kuna lega, lakini kwa saizi hatutakubaliana na swala iliyoweka. Awamu ya Mheshimiwa Rais, awamu ya sita hii ametusisitiza, na si kama serikali ya mtaa ambao tuko chini huku, ambao tuko jirani na vyanzo vya maji, hayo mambo ya mifugo, ufuaji wa nguo hatukubaliani na watu wote tumewatangazia kwenye mikutano ya serikali ya mitaa, na hatutakubaliana na mtu atakayefanya uharibifu kwenye chanzo cha maji.
Charles Ibrahim Zuberi Mabutu Oza ni balozi wa shina namba 11 mtaa wa Iyelawani.
Hili eneo ambalo mmefika hapa ni eneo langu. Tunamshukuru Mungu kupitia wadau mbalimbali tumeweza kufanikiwa kupata miche 300 ambayo tuweza kuipanda katika bonde la mito yetu hii.
Wakazi wa eneo la Iyela ni moja kati ya wanufaika wakubwa wa vyanzo hivyo, lakini wanasema ipo changamoto kubwa katika vyanzo hivyo, huku wakitaka elimu itolewe kwa wananchi.
Kwa kweli kwa ajili ya haya maji nahamasisha kwanza haya maji ni tunatumia wakazi wa Iyela, ni salama kwa afya yetu. Pindi ambapo yani kuna kitu ambacho kinanitatiza, unakuta kwenye maji humu watu wanatupa pampasi wakati maji tunayatumia, wanatupa taka ovyo, wanaoga, wanafua nguo, wengine wanafulia nguo mtoni, nguo zenyewe ni chafu zinatisha. Pia wengine wanaogelea, wengine wanakata miti ovyo, wengine wanapanda mboga bustani za mboga humo humo. Pia maji yanakuwa yanapungua.
Nilichokiona cha kwanza, vyanzo vya maji kwanza ni ulinzi, hasa kwa wakataji miti na kama alivyosema mwenzangu wanaogelea mtoni humu. Alafu pia tushirikiane na kupanda miti kwenye vyanzo vya maji ili tuendelee kupata maji safi na salama.
Inayosababisha maji yetu kuwa yasiwe salama ni wale wanaotupa taka ovyo. Sana sana kero kubwa ni pampasi. Pampasi wa mama tunatupa pampasi ovyo ambazo zinasababisha hata maji yetu kukwama, kwamba maji yaendelee kukauka yasiwe kwenye mwelekeo mzuri, kwa sababu zile pampasi zinaenda kusindikizwa katika kina, alafu kina kinapoteza maji. Mimi ndo nilichokiona kwamba ndo chanzo kikubwa sana.
Nini mkakati wa kuhakikisha vyanzo hivi vya maji vinaendelea kulindwa? CPA Kayange anazungumzia swala hilo.
Tuna shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na wadau. Cha kwanza ni kutoa elimu kwa watu wanaozunguka maeneo yetu ya vyanzo ili waweze kupata elimu ya umuhimu wa kulinda na kutunza vyanzo vya maji, lakini pia na umuhimu wa kutunza mazingira. Tunafanya hivyo tukiamini kwamba wakati mwingine wananchi wetu wanaharibu vyanzo vya maji, wanaharibu mazingira, wanachafua mazingira kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo cha kwanza tunachoanza nacho ni kuwapa elimu waweze kujitambua nafasi yao na ushiriki wao wanavyotakiwa na wenyewe kuchangia katika swala zima la kutunza na kulinda vyanzo vya maji, lakini pia na kulinda mazingira. Pamoja na elimu ambayo tunaitoa kwa wananchi na wadau wetu, sisi pia ni wadau muhimu katika swala zima la kupanda miti. Kwa hiyo katika kile kipindi ambacho kinaruhusu miti kupandwa, tunapokuwa tunaelekea kwenye kipindi cha mvua, tunashiriki na wadau wengine na sisi wenyewe kuhakikisha kwamba maeneo yetu na hususan kule ambapo tunachukua maji kwa ajili ya huduma za wananchi, tunapanda miti ya kutosha, miti ambayo ni rafiki wa mazingira, lakini pia ni rafiki wa maji, ili kuhakikisha kwamba tunaimarisha ule uoto ili maji yaweze kuendelea kupatikana. Na katika kipindi hiki ambacho tumetoka, tumepanda zaidi ya miti 5,000 katika vyanzo vyetu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuvilinda, lakini pia tunaendelea kulinda mazingira yetu. Lakini jambo lingine ambalo tunalifanya ni kuvipitia sasa hivyo vyanzo vyetu na yale maeneo ambayo tumepanda miti. Cha kwanza kuhakikisha kwamba hivyo vyanzo viko salama, lakini cha pili kuhakikisha kwamba ile miti ambayo tumeipanda na yenyewe inaendelea kukua ili ifikie katika hatua ya kuchangia katika ulinzi wa vyanzo vyenyewe, lakini pia na ulinzi wa mazingira. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya kwa kushirikiana na wadau wetu wa bodi za maji za mabonde ni kuhakikisha kwamba vile vyanzo sasa tunaviwekea mipaka na mipaka ya kuonekana ili kufanya wananchi waweze kuona kwamba mwisho wao wa shughuli zao za kibinadamu zinaishia hapa, na hivyo kuweza kutowaruhusu na kuwazuia wasifanye shughuli za kibinadamu katika vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo shughuli hiyo tunaifanya na vyanzo vyetu vyote sasa hivi tumeshaviwekea mipaka Na tunaendelea kuhakikisha kwamba hii mipaka inaendelea kuwepo kama alama ya kuonesha kwamba sasa mwisho wa shughuli za kibinadamu zinaishia mahali fulani, ili wasiweze kuingilia vyanzo vya maji.
Wakazi hawa wanataka udhibiti wa ukataji miti ufanyike katika kuhakikisha vyanzo vinalindwa.
Mimi naomba serikali yetu tusaidie kuhusu swala la ukataji miti na utupaji taka. Tunaomba ulinzi ufanyike ili tulikomeshe hili lisiendelee kutuasili. Naomba watusaidie upandaji wa miti ile inayoweza kusaidia kina kisikauke, na pia uanzilishi wa maji nao watusaidie ulinzi katika kutupa zile taka ili kina chetu kisiharibiwe.
Tuko kwa ajili ya kulinda hiki chanzo cha maji, na kulikuwa kunyuma huku kulikuwa kuna lega, lakini kwa saizi hatutakubaliana na swala iliyoweka. Awamu ya Mheshimiwa Rais, awamu ya sita hii ametusisitiza, na si kama serikali ya mtaa ambao tuko chini huku, ambao tuko jirani na vyanzo vya maji, hayo mambo ya mifugo, ufuaji wa nguo hatukubaliani na watu wote tumewatangazia kwenye serikali za kwenye mikutano ya serikali ya mitaa, na hatutakubaliana na mtu atakayefanya uharibifu kwenye chanzo cha maji. Kwa ujumla saizi ndio tumepanda miti ya uimarishaji wa kwenye chanzo cha maji, na mpaka sasa miti tunaendelea na tutaendelea kuipanda miti tena kwa ajili ya ulinzi wa maji, kwa sababu maji sisi ndio kwanza, hiki chanzo cha maji cha mto Nzovwe kinatusaidia eneo kubwa. Eneo hili ndio linasaidia kwa sababu ni eneo kubwa lote hili na ni chanzo cha maji cha mto Nzovwe. Kwa hiyo na sisi kwa msisitizo mkubwa pamoja na wananchi tuko tayari kukilinda hiki chanzo cha maji.
Mamlaka ya maji wapo pamoja na sisi, pia tunashirikiana nao, na ulinzi na usalama tutaweka pamoja na wananchi kwa ajili ya kulinda hiyo miti.
Ni hatua gani zinafanyika katika kuvilinda vyanzo hivi?
Ni kuhakikisha kwamba hivi vyanzo vyetu pia tunavitangaza kama maeneo lindwa. Tunapofanya hivyo na kuvitangaza vyanzo hivi kwenye gazeti la serikali, tunavijengea msingi imara wa kisheria wa kuhakikisha kwamba vyanzo hivi vinatambulika kisheria, na kwa hiyo wadau wote tunashirikiana kuvilinda.